Vijana ndio nguvu na chachu ya mabadiliko, na ndio maana watu wa Mwaya mlitupa lijiwa likali mkiamini anaweza imizuko tu. Leo vijana wenzangu wa Kitanzania, kuwa mpinzani nchi hii ni kama kuwa mkimbizi, na ndio maana sisi makamanda wenu hatuogopi, na huwa tunawaambia kuvaa kombati hizi, kuvaa kombati hatutamwogopa mtu, tutaheshimu sheria za nchi, lakini hatutakubali kuonewa. Leo kijana wetu, kijana mwenzetu Ben Saanane ana mwezi wa 6 hajulikani alipo, hajulikani alipo. Jeshi la polisi kazi yao ni kukamata tu na kupiga mabomu. Wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi gani? Leo usalama wa raia na mali zake kwenye nchi hii unaenda kupotea. Watu wanatekwa, watu hawajulikani walipo. Ukimuuliza waziri mkuu, kila akilala na waza farujoni. Yaani Watanzania mmekosa thamani. Leo wanyama wana thamani kuliko Watanzania. Leo faru anapotea, anatafutwa kwa mamilioni ya shilingi. Ben Saanane hatujui yuko wapi. Waziri wa mambo ya ndani amekaa kimya, waziri mkuu amekaa kimya, rais amekaa kimya, hakuna hatua inachukuliwa. Vijana mliopo hapa, nyosheni mkono juu. Mpo tayari? Jana nilizungumza na watu wa Kilombero, nikawaambia hivi, wabunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumewapeleka bungeni waende kutusemea matatizo yetu, si ndio? Maana tukienda wote pale bungeni hatutoshi, si ndio? Sasa haki zetu kama raia zinaminywa. Wabunge wetu wakijitahidi kuomba miongozo kule bungeni wanapigwa na polisi. Tumewatuma wakatusemea matatizo yetu, na wakisema wanapigwa. Na sisi wananchi, ninaomba nitoe msimamo kwa vijana wenzangu, muda wowote kuanzia leo tutakwenda bungeni, muda wowote kuanzia leo. Usalama wa taifa na polisi rekodini, tutakwenda bungeni kwa wabunge ambao tumewatuma wakatusemee matatizo yetu. Tutawalazimisha wabunge watuambie, wajadili kwa kina, Ben Saanane yuko wapi? Hiyo ni azimio la kwanza. Tutafikaje bungeni nitawaambia. Sasa kama polisi aliyepitia mafunzo na anayejua kufanya kazi kwa weledi hawezi kusubutu kutupiga mabomu, kwa sababu serikali hii ya awamu ya 5 imeanza na wanasiasa, inafunga wabunge, inafunga madiwani, inafunga viongozi wa upinzani, imemaliza. Sasa imeanza na viongozi wa dini, sasa imekuja na wasanii. Ikimaliza kwa wasanii, lazima itarudi kwa CCM. Ndio maana leo Nape anatolewa bastola, alafu waziri wa mambo ya ndani anasema aliyemtolea Nape bastola hajulikani. Hii akili matope. Hii akili matope. Yaani wanaoua tembo hawajulikani, wanaoteka wasanii hawajulikani, waliomteka Ben Saanane hawajulikani, waliomteka Roma hawajulikani, aliyemtolea Nape bastola hajulikani. Hii nchi kichaka.